What's up my people? Na story ya leo ni issue nzima ya aliyekuwa cameraman au videographer wa Harmonize, namuongelea JABULANT aka Bakari Musa Mohamed. Napomwongelea JABULANT inamaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa nyuma ya video nyingi sana za Tembo na ameanza kufanya naye kazi toka 2018 na aliweza kufanya kazi nyingi sana ikiwemo ngoma ya Harmonize inayoitwa Mdomo ambayo Harmonize alimshirikisha Ibra ambaye ni msanii wa Konde Gang. Issue nzima ilianza wiki mbili zilizopita baada ya videographer au cameraman JABULANT kwenda Instagram na kuandika wazi kwamba ameachana na Konde Gang, kitu ambacho watu wengi sana walishtuka na kutaka kujua chanzo kubwa ni nini mpaka kikamfanya videographer au cameraman huyu kuachana na Konde Gang, ambapo JABULANT mwenyewe alienda kwenye Instagram story yake na kuweka section ya Q&A ambapo aliruhusu baadhi ya watu kuuliza maswali kuhusiana na issue nzima na kwa nini ameondoka Konde Gang. Na baadhi ya maswali watu wengi waliuliza ni vipi Diamond akikuhitaji ukawe videographer wake, upo tayari? JABULANT alisema tutafanya kazi kwa project husika but siwezi kuwa official videographer wake. Na swali jingine liliulizwa kwamba vipi ukiitwa bado Konde Gang kufanya tenders, yani muda mfupi utaenda JABULANT? JABULANT alisema nope, yani maanisha hapana. Na swali jingine alisema kwa sababu gani umetoka Konde Gang? JABULANT amesema ni maslahi. Naam. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu walimuuliza JABULANT kwenye Instagram story yake kwenye hiyo section ya Q&A kutaka kujua chanzo kwa nini ameondoka Konde Gang na kama anaweza kuja kufanya kazi na msanii mwingine. Amekiri kwamba kama kutakuwa kuna project basi hana baya, hatafanya naye kazi, na pia sasa hivi yuko independent na anafanya kazi mwenyewe. JABULANT ana own media house inaitwa JB International Media House ambayo ina base na ina deal na kupiga picha maharusi, kutengeneza documentary pia na kutengeneza music video. Na asanteni sana, see you soon.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.